Qala az-Zuhri, dua nyingine, hadithi ya 16. Qala az-Zuhri, amesema Az-Zuhri, si ndio? Anaitwa nani Zuhri? Man yaarifuhu? Imam katika kibaru tabi'in, Muhammad bin Muslim. Sawa, Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri anasema qala Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab, la, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri. Na katika vitabu vya hadithi anatajwa kwa majina yote mawili. Kuna baadhi ya riwaya utasoma qala ibn Shihab, Ibn Shihab ndo Az-Zuhri. Sami'tu Anas ibn Malik, nimemsikia Anas ibn Malik, huyu ameishi na masahaba. Sami'tu Anas ibn Malik, nimemsikia Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas ibn Malik ni katika masahaba waliochelewa kufa, amefariki mwaka 93 Hijiria. Mpaka anafariki ndiye sahaba tajiri, hakuna sahaba tajiri kama yeye, na ndiye sahaba mwenye watoto wengi. Watoto zake na wajukuu zake walifika 200 mpaka anakufa watoto na wajukuu 200, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua kwamba Allah amjalie umri mrefu, Allah amjalie mali na Allah amjalie watoto. Na wajukuu ni sehemu ya watoto wako, mjukuu ni mtoto wako, sawa. Kwa hiyo Anas bin Malik aliishi miaka mingi na wala hakuchanganyikiwa kiakili mpaka anafariki. Na inasemekana kipindi anafariki hakuna mji wowote katika mji wa Kiislamu isipokuwa ana majumba huko yapo, mali zake, alikuwa na mali nyingi. Hii ni kuonyesha kwamba swala la mali ni Allah mwenyewe tu akiamua kukupa anakupa. Sisi tumeelewana? Sio kuminyana kwamba minyana. Allah akikupa anakupa tu, anakupa, wala hakuna shida katika hilo. Na wala jambo la mali halifungamani na ucha Mungu wala na maasi. Allah anakupa. Sawa? Allah akikupa wewe mali, cheo, watoto, wanawake, hili jambo halifungamani chochote na imani yako. Lakini Allah akikupenda anakupa dini. Sawa? Allah akikupenda fanya nini? Anakupa dini. Anakupa dini na dunia. Asipokupenda anakupa dunia peke yake, dini hakupi. Haya. Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu yaqul, anasema saqata an-nabiyyu, alianguka mtume sallallahu alayhi wasallam. Saqata an-nabiyyu, alianguka mtume sallallahu alayhi wasallam an farasin, kutoka kwenye farasi. Alianguka mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye farasi. Alipoanguka fajuhisha shiqquhu al-ayman, likaumia, ukaumia upande wake wa kulia. Fajuhisha shiqquhu al-ayman, ukaumia upande wake wa kulia, akapata maumivu, akapata majeraha. Kwa hiyo ikawa yuko ndani hawezi kutoka. Na hii ni kuonyesha kwamba mtume ni mwanadamu, sawa. Kuna matukio yanamtokea kama mwanadamu, kama wanadamu wengine. Fadakhalna alayhi na'uduhu, tukaingia kwake. Fadakhalna alayhi, tukaingia kwake, na'uduhu, tunamtembelea. Fadakhalna alayhi na'uduhu, tukaingia kwake tunamtembelea. Fahadarat as-salatu, ukafika muda wa swala. Fahadarat as-salatu, ukafika muda wa swala. Fasalla bina qa'idan, akatusalisha sisi akiwa ni mwenye kukaa. Fasalla bina qa'idan, akatusalisha sisi akiwa ni mwenye kukaa. Fasallaina waraahu qu'udan, tukaswali nyuma yake tukiwa ni wenye kukaa. Fasallaina waraahu, tukaswali nyuma yake Qu'udan, tukiwa ni wenye kukaa. Falamma qada as-salata, wakati alipomaliza kusali. Falamma qada as-salata, wakati alipomaliza kusali, qala, akasema, innama, kwa hakika hapana vingine, ju'ila al-imamu, amewekwa imamu. Innama, hakika hapana vingine, ju'ila al-imamu, amewekwa imamu, liyutamma bihi, ili afatwe. Na hii ni sharafu ya imamu, lazima umfate imamu. Unampenda utamfata, humpendi utamfata, amekuibia utamfata, amekudhulumu utamfata, na una jeuri ya kumkhalifu, na ukimkhalifu unapata dhambi. Sawa? Kwa hiyo imamu amewekwa ili afatwe. Fa idha kabbara, basi pindi atakapoleta takbira, kwa maana akasema Allahu akbar, fakabbiru, na nyinyi leteni takbira, kwa maana na nyinyi semeni Allahu akbar. Kwa hiyo takbira ya imam na maamuma lazima zipishane, na hii ni dalili kwamba ni haramu kuwa sambamba na imamu na kumtangulia imamu. Kuwa sambamba na imamu ni haramu. Yani imamu amesema Allahu akbar, na wewe takbira yake na takbira yako ikaendana sambamba. Sehemu moja tu ndiyo maamuma anaruhusiwa kwenda sambamba na imam kwenye kuitikia amin basi, sio kwenye kuitikia amin usubirie imamu amesema amin afu na wewe useme amin kama vile watoto wadogo msikitini. Imam akisema amin naitikia kwa pamoja, lakini matendo yote yatakayobakia lazima imam atangulie. Wa idha sajada, na pindi anaposujudu, fasjudu, na nyinyi msujudu, fasjudu, na nyinyi msujudu. Wa idha sajada, na pindi anaposujudu, fasjudu, na nyinyi msujudu. Wa idha rafa'a, na pindi anaponyanyuka, farfa'u, na nyinyi nyanyukeni. Wa idha rafa'a, na pindi anaponyanyuka, farfa'u, na nyinyi nyanyukeni. Wa idha qala, na pindi anaposema sami'a Allahu liman hamida, akisema haya maneno haya, faqulu, nyinyi semeni rabbana walakal hamdu. Na hii ndio dalili ya wanaochuoni wanashikilia, wanasema kwamba maamuma hasemi sami'a Allahu liman hamida. Ye imam anaposema sami'a Allahu liman hamida, basi ye maamuma atanyanyuka kimya kimya na atasema rabbana walakal hamdu. Jambo hili lina khilafu, na khilafu yake, je, katika swala kuna sehemu mtu anakaa kimya? Ndio mzozo umetokea hapo. Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilm wanasema ya kwamba imamu akisema sami'a Allahu liman hamida, na yeye utasema sami'a Allahu liman hamida. Lakini kauli nyingine ni kwamba imam, ambayo ndio inaungana na hadithi, akisema sami'a Allahu liman hamida, maamumu atasema rabbana walakal hamdu. Wa idha salla qa'idan, na pindi anaposali akiwa ni mwenye kukaa. Wa idha salla qa'idan, na pindi anaposali akiwa ni mwenye kukaa, fasallu qu'udan, na nyinyi salini mkiwa ni wenye kukaa, ajmauna, wote. Na nyinyi salini mkiwa ni mwenye kukaa wote, au na nyinyi nyote. Fasallu qu'udan ajma'un, na nyinyi nyote salini mkiwa ni wenye kukaa, kwa maana hamtaki kumkhalifu imamu. Na huyu ni imamu ambaye asili yake ni kusimama. Ama imamu ambaye ni kilema, hawezi kusimama, mguu wake ni mbovu na maumbile yake ni mabovu, kusimama kwake ndiyo kukaa.
Basi akiwa yeye ndio imamu wetu, sisi tutaswali tukiwa wenye kusimama, hatuswali tukiwa ni wenye kukaa, kwa sababu yeye kukaa kwake ndio kusimama kwake. Ama imamu ambaye ni mzima, hana tatizo lolote, anaumwa, akaamua aswalishe akiwa ni mwenye kukaa, na nyinyi maamuma wote mtaswali mkiwa ni wenye kukaa. Sasa basi, msikitini hapa imamu anaumwa, kaingia msikitini akaamua awaswalishe watu akiwa amekaa, italazimika na sisi tusali tukiwa ni wenye kukaa. Lakini utatokea zogo hapo msikitini, patatokea zogo, kwani lazima uswalishe? Si wapishe wenzako waswalishe kama wewe unaumwa? Yes, ndio imamu. Na ndio maana vile vile katika matatizo makubwa hawa pia maimamu wetu hawa hawajui pia uimamu wao, wala hawajui nafasi ya imamu ni nini, wala zile ahkam za kisheria kuhusu imamu. Imamu si mtu wa kawaida kama unavyodhania nyinyi, kwa ni mtu tu ambaye hana kazi, si ndio? Mtu ambaye hana kazi. Sasa bana, wewe kwa kuwa huna kazi ndio tuswalishe hapa. Imamu ni kiongozi, shaila kitu kama hicho. Na imamu ndio mwenye mamlaka ya kumruhusu muadhini akimswala. Imam ndio mwenye mamlaka kumruhusu muadhini kimswala. Imam anaweza akawepo anafanya shughuli zake, muda wa sala umefika, tuswali, subiri nimalize kazi zangu nitakuja tuswali. Hili limetokea katika zama za Mtume, sawa? Au imamu amefika hapa mbele akabana na haja, atawaambia subirini hapa, nakwenda kutawadha au nakwenda chooni kwanza. Mtakubali? Nyinyi vijana mtakubali? Akitoka pita hapo salishe tunzetu. Watu hawana adabu, ndio? Watu hawana adabu. Lakini pia maimamu wasiyafanye haya sababu watu hawayajui. Ukitaka kuyafanya haya, kwanza wafundishe watu. Wafundishe. Wale maamuma wako umeshawafundisha sasa. Sasa leo tunafanyia kazi yale tuliyosoma sasa. Imetokea sasa wewe imamu umeumwa, unaingia msikitini, unasali ukiwa umekaa. Tayari maamuma wako wale wanaokuzunguka washaelewa kwamba hili jambo lafaa. Lakini wewe umekwenda kwenu kijijini, si ndio? Umetoka kwenye semina hapa, sasa nataka uwaonyeshe watu ya kwamba nimetoka kusoma. Unakwenda na mambo mapya mapya ambayo watu hawayajui. Umeingia msikitini wewe, swala imekimiwa, unaambia subirini kwanza nikateme mate. Nimebana na kohozi. Unatokaje unatema kohozi lako, unakema kamasi zako, alafu unarudi tena wazee watakupiga. Sasa kijana hana adabu huyu. Sisi watu wazima tumekaa hapa tumsubiri yeye. Na utatolewa katika uimamu. Kwa hiyo kwanza ilmu ndio itangulie. Sawa? Ilmu itangulie kwanza, utendaji kazi utakuja baadaye. Kwa hiyo imamu anaposali akiwa amekaa, maamumu atasali wakiwa wamekaa. Imamu akisema sami Allahu liman hamida, maamumu atasema rabbana walakal hamdu. Sasa hapa kuna faida tumeiweka kwamba hizi rabbana walakal hamdu ziko nne. Ndio tukasema kwamba wadhikru ba'da raf'i min arruku'i, na utajo au uradi baada ya kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Wadhikru na uradi baada raf'i min arruku'i, baada ya kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Arba'u sifatin, una sifa nne. Unasema rabbana lakal hamdu, sifa ya kwanza, au utaongeza wao sifa ya pili kwa kusema rabbana walakal hamdu. Sifa ya tatu utasema Allahumma rabbana lakal hamdu, au utasema Allahumma rabbana walakal hamdu. Wa kullu wahidatin mujzi'atun, na kila moja katika hizi sifa nne inafaa. Wa kullu wahidatin, na kila moja Katika hizi sifa nne mujziatun inafaa, wal afdalu, na iliyokuwa bora, an yaqula hadha ahyanan, ni kusema uradi huu wakati fulani, wa hadha ahyanan, na uradi huu wakati mwingine. Na hii ndio kanuni katika adhkari zote ambazo zimepokelewa katika tamko zaidi ya moja. Iliyokuwa sunna ni wewe kutumia matamko yote. Leo unasoma hii, kesho unasoma hii, kama vile dua za ufunguzi wa swala. Sawa? Katika swala alfajiri unasoma dua fulani, swala ya dhuhuri unasoma dua fulani, swala ya magharibi unasoma dua nyingine, kuna sunna kabla unasoma dua nyingine, unachanganya. Tumalizie uradi hadithi ya mwisho katika dua ya kunyanyuka kutoka katika nini? Katika sujud.